Bora ulivyonistua, maana sina ratiba ya kuja huko sasa hivi.
Umejisahau cha kuwazima ndio uvue. Haya bwana.
Haya bwana.
Haya, kawasalimie madanga wako.
Haya bwana, asante. Haya. Haki ya Mungu. Ah, kwanza tunaadhirika jamani. Taisha lini haya?
Ununue, mbona bei rahisi tu. Hadi kukopeshwa anakopeshwa.
Hizo zenyewe tunapewa tunakopwa. Haya.
Haya.
Haya poa.
Haya baadaye.
Haya poa.
Haya.
Dada, habari yako?
Salama.
Sisi tunakwenda Kivunja High School. Sijui tuko sahihi na hii barabara?
Hapana, hii njia inaenda mtoni. Njia inayoenda Kivunja High School mmeipita mbali kidogo. Pale kuna njia panda mbili. Nyinyi mlitakiwa mpite kulia, nyinyi mkapita kushoto. Sasa pale ndio unaenda mbele kidogo unakunja kulia. Halafu utakuta shimo la mchanga. Pale unaenda unakunja kulia tena, utakuwa umeshafika.
Asante dadangu. Dada, samahani, kama unaenda mbali tukupe lifti.
Hapana, mimi nakaa jirani na hiyo shule mnayoenda, ila kuna sehemu nitakiwa nipitie kabla ya kurudi nyumbani. Sasa okay, kwa kuwa ninyi ni wageni, acha tu niwaongoze, alafu huku nitakuja wakati mwingine.
Da, tutashukuru sana. Haya, panda dadangu.
Dada, umeniambia unaitwa Selina?
Hapana, naitwa Stella.
Oh, Stella, karibu sana mdogo wangu. Sasa mimi naelekea hivi, ila shule mnayoenda ni barabara hiyo moja kwa moja mbele mtaikuta hapo. Haya, naomba unibipu nipate namba yako. Asante, nimeiona. Nimeiona. Haya, bye. Haya, poa.
Dada, mambo. Dada.
Ile shule ina hosteli. Kwa nini mama yako asingekulipia ukae kule hosteli?
Hata yeye alikuwa anahitaji hivyo, lakini mimi sikuwa nahitaji kuishi maisha ya kuku, kula kwa kengele na kulala kwa kengele.
Shule ikifunguliwa unaingia kidato cha sita na ndio unamaliza. Ni vyema ungekubaliana na mama yako ili uende ukakae kule hosteli.
Nimeona nikipanga pia itakuwa rahisi kwangu kutimiza kanuni za kusoma.
Kumbe kusoma kuna kanuni? Mimi ndo maana vilinishindaga. Zipi hizo?
70% mwanafunzi ajitafutia na 30% pekee anapata kutoka kwa mwalimu. Kwa maana hiyo nikipanga itakuwa rahisi kwangu kusoma na kujitafutia material.
Hii ina ukakasi kidogo hii. Cause mwanafunzi muda mwingi anakuwa shule. Hizo 70% anazipata wapi? Sawa, acha Ngoso tumwachie Ngoso.
Mama mwenye nyumba ndo anarudi sasa hizi.